Mimi nakirudisha kwa jamii. So tumefungua center yetu pale, Center of Excellence.
Daz Nundaz na Daz Baba, Feruz, Scout Jenta. Kuna mchezo kwa anaitwa Scout, si ndio?
Scout oh,
Scout ambaye naye pia mpo naye kwenye mambo ya art sasa hivi, sio?
yeye yupo pale Magomeni.
Magomeni.
Yeah.
Ushikaji wenu Daz Baba, Feruz na Scout na ile timu nzima haikuanza kama group, ilianza kama family. Ilikuwaje coordination yenu?
Yani kwamba ukisema Daz Nundaz kama unavyosema ni family, kweli kuitwa Daz Nundaz family ndio inavyoitwa. Daz Nundaz family.
Yes. Yes.
Sababu ile ni familia ya Manunda. Umeona?
Yes.
Manunda kwa sababu gani? Maisha ya Bongo alivyotupiga, nafikiri unaelewa hali halisi, au sio?
Yeah, kabisa.
Ndio maana kujiita Manunda, au sio bwana? Lakini tupo katika ukanda wa hatari ambao ndio Daz, yani danger zone. Umeelewa? Ndio maana Daz Nundaz. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni familia ya watu ambao tunajitambua kwanza sisi wenyewe, kila mtu anaelewa anafanya nini. Kwa hiyo ilibidi tukikutana, kila mtu tunaagizana, kila tukikutana sisi tunaagizana. Kesho wewe, kesho uje hivi, wewe kesho hivi, wewe kesho hivi. Tushapangiana ratiba, kesho tukikutana hapo ni kuchana mistari tu, hamna story story au nini.
Hamna maelekezo.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Baadaye ndo akaja Scout Genters. Feruzi akaamua kuinua Scout Genters kwa kuwa alikuwa ni watu wako mtaani pale. Kwa hiyo akajambia bana, kuna dogo huyu anaweza, akamchukua.
Okay.
Na mimi kuna dogo wengine kina Thomas, kuna wengine wapo IT, wako nje sasa hivi. Umeona? Kwa weka pamoja tukawa ndio foundation yetu, kundi letu yani dogo linachipukia linakuja. Kwamba sisi tupo tunafanya kazi, tuna imani kwamba baadaye kuna watu watatakiwa kufanya sanaa kama sisi tunavyofanya. Ndio ilikuwa mwanzo wa hivyo.
Sahihi.
Ila Suicide walikuwa ni watu jirani zetu.
Suicide.
Yeah, ni kundi ambalo lilikuwa jirani.
Suicide Camp.
Yeah, Suicide ni Suicide kama Suicide. Yeah. Umeona? Wasinza kule. Kwa hiyo ukizungumzia tulikuwaje, sisi tulikuwa katika umoja sana na upendo sana. Maisha ya kweli, hakuwa kuna maisha ya kufeki kama sasa hizi. Watu wana fake fake tu, mmoja anasema Instagram zinadanganya watu, watu wanajua mtu ana react na jumba kubwa, kumbe anapanga gari sio lake, wanasema ana gari sio, yani fake life, plastic life.
Instagram zimekuwa kubwa. Kumbe hana. Fake life. Unafikiri Daz Mwalimu, kupata umaarufu katika kama ulivyoniambia before, nyimbo zenu zilikuwa zinatoka kama Wife imetoka 2003, ukaniambia bado nyinyi mlikuwa mko madogo janja, madogo juzi.
Yeah. Yeah.
Unafikiri kupata fame katika umri mdogo kwa Daz Nundaz imechangia kwenye changamoto za kimaisha kwenu?
Yeah. Imetusaidia zaidi kwa sababu kwa akili zetu tulizokuwa nazo na kielimu pia. Yaani ina maana kwamba kama tusingekuwa tunafanya muziki, labda hata hiyo shule yenyewe tungeikataa, tukakengeuka tukaingia kwenye mambo mengine.
Kabisa.
Lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kufanya muziki tukumaliza hadi form 6 wote, na wengine kuendelea. Kama mimi nimeendelea tu chuo Bagamoyo cha sanaa, nikajifunza sound design, nikamaliza nikatoka. Critic ukaona akafanya mambo ya fisheries, sasa hivi yuko na Mwingira au ni yeye ameokoka. Umeona? Feruz naye anahangaika na mambo, nafikiri anafuatilia sana mambo ya madini madini.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Yeah. Mimi nimeanzisha center ya arts, umeelewa, Tanzaniano, Center of Excellence, hapo tutaweka makao makuu tayari ipo, yani tunafundisha watoto kila Jumamosi.
Art. Yeah. Tanzaniano.
Watoto wanaenda pale, tunatoa huduma bure kwa watoto kwa sababu tunataka art isambae kwa kule Mto wa Mbu, Monduli, Arusha, mtaa Mnazi Mmoja
Okay. Mnafanya vizuri.
Hiyo
pale.
Na
Kwa hiyo kuna mwalimu pale yupo mwenzangu Msoga ndo anawafundisha pale watoto kuchora, na Kevin Kimali alikuwa zamani wateule, sasa hivi tupo naye Tanzaniano.
ni Mto Mbu ya Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo wako pale ndo anaendesha ile center pale na kufundisha watoto na kutengeneza sanaa zingine. Na pia Tanzaniano tuna album mpya ambayo ipo kwenye mitandao yote ya kijamii, au sio? Ina nyimbo 10, inaitwa Jiliwaze.
Inaitwaje? Jiliwaze.
Jiliwaze ya
Ambao mmefanya wewe na nani ndani yake hiyo album?
album tumefanya wasanii wa Tanzania wote kasoro Alimbongo hakuwepo na Larumba hakuwepo.
Ambao wako nje ya nchi.
Walikuwepo wao walikuwa wamesafiri na mambo yao. Kwa hiyo albamu ya kwanza wao ndio walishiriki zaidi, kwa hiyo kuna members wengine walioongezeka ndio wameweza kushiriki albamu ya pili. Kwa hiyo yupo Msoga, yupo Kevin Kimali, yupo Kuzu, niko mimi, yupo Oversize, yupo 9 Disemba, yupo Kaboku Konka ambayo inatokea Sweden huko.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo members sisi tumechanganyika na watu wengine wa Tanzania ambao wapo sehemu fulani, sehemu fulani, vichemba chemba.
Tupo wengi sana
katika hiyo album.
Katika hiyo album na katika hili kundi.
Katika Tanzania. Umeniambia before hapa Majani ameingiza album ya Elimu Dunia kwenye digital platforms.
Yeah.
Na moja kati ya ngoma kubwa kwenye Elimu Dunia ni hiyo nyimbo ya Elimu Dunia ambayo nafikiri ndio imebeba album. Vita zote kwangu mimi.
mimi naona zote
Vita, Kiburi pamoja na Zogo ulionekana nazo tangu ukiwa mdogo. Ni moja kati ya verse ama zinazopatikana kwenye huo wimbo.
Fikra za ajabu, Kiburi pamoja na Zogo. Nilionekana nazo tangu nikiwa mdogo, michezo ya hatari pamoja na dhuluma, kiburi kwa kubwa zangu aliponituma. Ndipo wazazi wangu walikaa chini wakafikiri, japokuwa mimi mkubwa nianze skuli. Ndipo nilipoanza la kwanza mpaka la pili, ambapo kama lina jeuri vikawa vimeshamiri. Kasogea sogea mpaka darasa la tatu, hapo nkazidi kuikata elimu katukatu. Mwambia wazazi na mswalie mswalie mtume, ndivyo vilivyosaidia mimi kufika la nne, ambapo nkataa shule kawa nipo zangu tu maskani, huku nkitathmini mali za majani. Leo nkavunje pale kwa tajiri fulani, imradi tu nipate chochote kile kinywani. Hakika nilifanya kila aina ya unyama, ofisi yangu ilifunguliwa jua lilipozama. Nachokumbuka mama yangu alilia sana, hata baba katishia kuniachia laana. Elimu dunia mwenzenu nilikataa, elimu dunia mwenzenu nilikataa. Nilipenda maasi nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Elimu dunia
mwenzenu nilikataa,
Bonge moja la ngoma.
mwenzenu nilikataa, nilipenda maasi nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa.
Eh bwana,
Washikaji alikuwa kijani gongea na itikari.
Nilitaka kuongezea hapo kwenye swala ambalo ulikuwa umemuuliza tukafika huku kwa nilia. Hivi Daz, kwenye hii ngoma ya Elimu Dunia, kuna uhalisia halisi wa maisha, ni kwamba kweli uliacha shule ukiwa darasa la 4 na ilitokea kweli baba yako ilimpelekea mshua kutaka kukupa laana?
Unajua mwandishi yoyote anavyoandika, huo ndio ubunifu, unaitwa
Ubunifu, lakini hakuna reality ya
huo ndio ubunifu wa kuwakilisha sanaa yangu, ndio tofauti wa sanaa yangu. Sijizungumzii mimi, naizungumzia jamii yangu mimi.
maana ya kioo cha jamii,
Kwa hiyo nayo yaimba, nayo yazungumzia, sio kwamba eti ndio wewe ndio anakuhusu wewe, yanaishi kila siku. Wewe hujawahi kuona mtoto anakataa shule?
Wapo wengi sana.
Sasa ndio hao wakina Elimu Dunia hao.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo hao watu kama hao, unajua unazungumza vitu ambavyo watu majambazi, unajua kuona jambazi wewe. Mtu jambazi anaona haelewi. Huku sijasoma, sijafanya nini na nini pale, mbona wewe ana hela nini na silaha na mtu au unaweza kupata, watu wanaenda kuharibu tu.
Wanaharibu.
Kumbe yule mtu angekupa amepewa hata elimu tu ya kuelekeza, bwana huyu jambazi ni hivi ni hivi ni hivi, fanya kazi hivi hivi. Ile ni elimu pia anapewa mtu.
Elimu dunia.
Angeweza. Sababu elimu dunia ndio hiyo.